Januari 26, 2014, katika mechi Simba alicheza na Rhino, nakumbuka. Uliingia kama dakika 60 na kitu hivi kipindi cha pili. Baada ya dakika 20 kocha akakutoa. Kuna kumbukumbu hiyo?
Nakumbuka vizuri sana.
Alafu akaja akamuingiza Henry Joseph.
Ambaye ni midfield hapo ni striker.
Alafu kiungo wewe striker.
Nakumbuka vizuri sana.
Alafu ndani ya dakika 10 Henry nakumbuka alipoteza kama mipira mitatu.
Aje.
Mashabiki wakaanza kuwaka na kupiga kelele. Hivi ilikuwaje? Wewe ulichukuliaje jambo hili?
Kuna ile situation kusema kweli mimi nilichukulia kimpira, lakini nilimsoma vizuri sana kocha. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi fulani tulikuwa tuna matatizo sana pale Simba, viongozi, makocha, wachezaji.
Na kocha alikuwa nani? Roga
Alikuwa Roga. Alikuwa Roga ndio.
Roga.
Huyu mwamba samani kidogo, huyu mwamba alikuwa ukiingia tu dakika 5 dakika 9 anakutoa.
Dakika moja ndani
Pia
alikuwa hataki
umeona.
Yaani ukipiga cross moja mtu kafunga goli, anakuita nje.
mtu mzima. Ama alikuwa hataki mtu akupi muda wa
Ah, kumbe muda si ushamfanyia jambo lake.
kwa mtihani. Ehe, tuendelee ndugu yangu.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kimpira alikunishangaza sana, lakini tulikuwa tumeshamsoma kipindi fulani. Nakumbuka kuna wakati tulimsoma vizuri sana, afu nakumbuka kuna kipindi kama vile Uhuru akatushtuza, sababu Uhuru alienda Uhuru Selemani alienda kwenye mitandao akasema maneno mengi mabaya kuhusu Roga, lakini kwa Kiswahili.
Suleiman.
Kwa hiyo alivyokuja mazoezini alikuja kwenye ule utambuzi, yani kwamba kuna Watanzania wamemtukana kwenye mitandao, kuna mchezaji kamtukana kwenye mitandao. Kwa hiyo kitendo kama kile mimi nikaona kabisa huyu anataka kufanya vitendo kama hivyo ili aanze kuchambua wachezaji wake, aweke wachezaji wake huku, afu aweke wale ambao sio wachezaji wake huku.
Tayari matabaka.
Matabaka alivyoanza, kwa sababu hata tulivyokamilisha ile raundi ya kwanza aliweka wazi kabisa kwamba kuna wachezaji hawataki. Ndio tulikuwa sisi lile grupu ambayo lilikuwa linafuata mitandao anasema tunatuma matusi kwenye mitandao, tunamtukana
Lakini kiuhalisia hujawahi kufanya hicho kitu, ama ulikuwa na wewe wanafanya kitu,
Criticize.
Uhalisia
wewe ni shabiki, ni unashadadia, au katika lile kundi lenu mmoja wapo unamtuma anafanya hivyo?
sasa wewe unaweza kusema na mimi nafanya, kwa sababu ni wachezaji wote ndio tulikuwa kule. Kama anafanya yeye, na maana na mimi nafanya pia, kwa sababu wote tulikuwa kwa pamoja. Umeona lile tukio, yani kwamba tuseme anaweza akakufanyia akanifanyia mimi, lakini ukakasirika wewe, lakini mimi mwisho wa siku siwezi kukasirika kwa sababu naliona hili jambo ni la mpira, yani kwamba Roga amenitoa mimi nje, ameniingiza dakika 2 amenitoa, nimefika nje, mchezaji mwingine ndio anatukana.
Yes.
Inabidi mimi nimwambie tu kwamba bana, hili ni la mpira, siwezi kwenda kuanza kumwambia tutukane hivi, kwa sababu mwisho wa siku huyu jamaa ameshasema kabisa amekuja hapa ili timu yake na anataka kutengeneza hela. Yaani yeye alikuwa ile msingi wake mkubwa sana, he want to make money, Yuko kimaslahi zaidi.
Na wewe ni kwa maslahi zaidi.
Kwa hiyo alikuwa hataki afungwe, umeona, Hataki kufungwa, hataki kupoteza game.
Kwa wale kwa okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku sema anakuweka ndani kwenye game, anakwambia fanya hili, fanya hili, umeona.
Ilikuwa kipindi kile Simba tulikuwa tuna struggle sana kwa kipindi kile, kwenye baadhi ya vitu vingi, timu ilikuwa haina nani, haina muunganiko, haina power. Kwa akabidi aje yeye sasa.
Na lakini tukiachana na Roga na hivyo vitu ambavyo alikuwa anavifanya ambavyo mlikuwa mnaona haviendi tofauti. Je, kwa kocha King Kibadeni Mputa ambaye wewe ndio ulimkuta kwenye timu kwa wakati ule na nafikiri alitoa nafasi kubwa sana kwako kusajiliwa, je, unamzungumzaje King?
Kusema ukweli, mimi naweza nikasema ukweli kwamba Kibadeni na Julio hawakukosea kitu chochote pale, walifanya vizuri sana. Naweza kusema jambo ambalo walikuwa wanapishana na wachezaji nilikuwa naweza nikasema ilikuwa ni swala la mazoezi, kwa sababu katika muunganisho wa timu Unakuta kuna wachezaji wengine kweli wamekamilika mazoezi, wamefanya mazoezi wamekamilika. Yaani maana kuna wachezaji tulikuwa tumekamilika, sisi tuko tayari kufanya tu mazoezi, kucheza mechi.
Yeah.
Alafu kuna wachezaji ambao inatakiwa sasa kama hivyo ufike hapo uanze kumfanyaje, kumsuka sasa vizuri, kwa sababu nakumbuka nilitaka niliongee hilo lakini ni mwisho wa siku unaweza kuonekana kama wewe ni kocha. Julio alikuwa anatukimbiza sana kiasi kwamba yani ile kama Chombo alivyokuwa anaongelea muunganiko wa timu, kama wewe ni kocha, ina maana mwisho wa siku unamjua yule mchezaji kwamba Chombo atakiwi akimbie sana wiki hii. Huyu hapa labda ametoka kwenye magonjwa ndio amerecover, inatakiwa afanye mazoezi sana. Unamwangalia huyu hapa mwili wake na yeye anatakiwa afanye mazoezi. Unakumbuka tulikuwa tuna mchezaji wa Kisauzi alikuja pale, mwisho wa siku akasema uwanja mgumu. Kwa sababu gani? Alikuwa anafanya mazoezi sana.
Muda mwingi
Alikuwa beki
Alikuwa beki sasa. Kwa sababu mwisho wa siku ukimweka mtu akimbie, alafu full game achezee viatu vile vile, kiwanja kile kile, tulikuwa tubadilishi
sio rafiki yangu
tulikuwa tubadilishi kiwanja. Sehemu yenyewe tulikuwa tunakaa Simba tuliweka kambi Bamba Beach, lakini uwanja ukiuona tulikuwa tunafanyia mazoezi
ilikuwa rafiki.
haukuwa rafiki. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku sisi wenyewe wengine tumeshazoea, huwezi kuvua kiatu useme eti uwanja mgumu, lakini Msauzi alivua kiatu akasema uwanja mgumu. Akawa anachezea laba zingine, ikafika wakati fulani ndio kama vile akamuona hafai. Kwa sababu gani?
Kwa mazingira ndio alimfanya timu ngumu.
Mazingira alimfanya kabisa.
Okay. Na je, unaongeleaje mahusiano yako ya ndani na nje ya uwanja wewe na kocha Logarusic? Yalikuwaje labda?
Ya uwanjani na nje ya uwanja.
Na nje ya uwanja pia. Kwa
Ya uwanjani nakumbuka kama Chombo nakumbuka kwamba ilikuwa kwamba kila alikuwa tukianza kucheza mechi
hapo samahani kwa nikusema Chombo alikuwa katika upande gani? Wakati wa maandishi alikuwa upande wenu au yuko?
Chombo alikuwa upande wangu
Na alikuwa katika watu ambao kocha anaona wafanye alikuwepo.
kivipi?
Matabaka tuseme si kocha kama kuna matabaka alikuwa anataka kufanya.
kama alifanya diversion.
Yeye huyu alikuwa upande gani?
Alikuwa upande wangu.
Alikuwa upande wako?
Alikuwa upande wangu kwa sababu
Nyinyi ndio watukutu.
sio watukutu, lakini tulikuwa ule upande ambao hatutakiwi na kocha yule.
Kwa kuna vitu ndio wenyewe ambao kwa kocha kuna vitu havifanyi sahihi.
Yaani kama mipango ya mwalimu.
Yani hapo mkatengeneza kikundi chenu fulani ili sio kikundi cha mizengo miazi.
Tulikuwa hatuko kwenye mipango ya mwalimu. Hatukuwa na kikundi. Tulikuwa kikundi cha benchi. Nakumbuka kuna wakati fulani tulioka benchi.
Yeah.
Tulioka benchi ilikuwa Tanga hiyo. Tulioka benchi tukajikuta wote tuko benchi.
Yeah, nakumbuka.
Akabadilisha ratiba kwa sababu sisi tulikuwa benchi alafu tumekaa benchi lile la juu, sio benchi lile la kuvaa jezi.
Yaani jukwani kabisa.
La jukwani kabisa. Kwa hiyo Simba ilikuwa anayecheza anapewa hela, anayevaa jezi anakaa benchi pia anapewa hela, anayeumwa anapewa hela, na anayekaa benchi kule juu naye anapewa hela, lakini
Yaani tofauti. Grade.
kuna grade.
Kuna percent, kuna percent.
Sasa alivyoona sisi tumekaa juu, akatoa ile pasenti ya watu wanaokaa juu. Akasema kwamba anayekaa juu kule haumwi afanye nini, apewe hela, labda wale wanaumwa. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa sisi
Wanyonge.
wanyonge, mimi na Chombo na sijui na nani mwingine ambao tulikuwa kila wakati tulikuwa tuume tunakaa benchi pale juu. Umeona,
Kwa mahusiano yakuwa mazuri sana.
Kwa hiyo
hayakuwa mazuri sana.
lakini ni mmoja ya challenge ambayo sio mbaya, sio nzuri,
Tayari maisha.
Huwezi kusema changamoto, mimi naweza nikasema ni changaukue kwamba alitusababishia sisi tuweze kukua kwenye mpira, tuweze kuona mambo mengine ambayo hatukuwahi kuyaona.
yeah, sahihi.
Okay. Na ilikuwaje ukaacha mpira moja kwa moja? Kiwa unaonekana uko fit, uko vizuri, hujaumia, huna injury yoyote, ukaamua tu kuachana na mpira?
Bana, hiyo safari hiyo naweza nikasema hivi ni kitu ambacho leo nakisema wazi, sikuwahi kupata nafasi kama hii kukisema.
Mimi niliacha mpira sikuwa na matatizo yoyote, na niliacha mpira nilikuwa nimekaribia kusainiwa. Na nakumbuka hata kipindi hicho nilivyoacha nilidisappoint watu wengi sana ambao walikuwa wananitegemea mimi, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nategemewa kifamilia, kiundugu,
Kwa watu waliokuzunguka, ulikuwa na watu nyuma
kwa watu waliokuwa wanazunguka, walikuwa wananitegemeza kwamba nilikuwa nimeshapata management, nilikuwa nimeshapata uongozi mzuri. Lakini kikubwa kilichonisababisha mimi niache ni kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kimekosewa. Naweza nikasema yani kwamba katika hata ujenzi wa nyumba, ina maana mimi nilivyoanza kuijenga ile nyumba ile nilikosea foundation, nilikosea ule msingi wa chini ambao tunaweza kusema ni chakula.
Kosea foundation. Hebu tupe hicho huo msingi wa chakula ili iwe hata generation nyingine inayokuja.
Nakumbuka hata mimi sikulichukulia, nilikuwa nilichukulia kwa sikulichukulia serious sana nilivyoanza mwanzo, lakini nilijitahidi sasa niweze kufanyaje kuliapply kwangu ili niweze kuja kulitoa kwa wenzangu pia. Umeona? Ilinitumia muda mrefu sana. Kipindi kile nililifanya wakati niko South, hapo nimeshaacha huu mpira. Alikushika vizuri kwa sababu kuna mambo kadhaa nilikuwa bado sijakamilisha, nilikuwa bado sijayapata. Lakini nilivyolipata kwa ukamilifu, nikaangalia muda wangu nikakuta nimesha
Too late.
too late, miaka imeshaenda. Kwa hiyo nikajikuta ni bora nilisimamie niweze kuliongoza au niweze kulitumikia sasa kwa wenzangu kama sikuweza kulitumikia kwangu mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku tukianza kwa hiyo upande wa chakula, ina maana kuna baadhi ya vyakula sisi kama wachezaji tulikuwa tunavitumia ambavyo vilikuwa vinasababisha sisi tusiweze kufika kwenye malengo yetu au tusiweze kuperform vile walivyokuwa na perform wale wachezaji wa zamani. Sio, umeona? Kwa sababu tukiongelea hilo swala la chakula ni kwamba kile chakula chetu cha asili, kile chakula chetu ambacho walichokuwa wanakula
Kikapotea
kikapotea hapo katikati hapo. Sasa hatuwezi jua ni gepu gani, sijui ni gepu la kina Kibadeni, sijui wakina Marota Soma, sijui wakina nani, waende wakina Julio, wakina Mohamed Hussein, sijui ni gepu kubwa sana kiasi kwamba mpaka imefika huku. Ukitolea mfano sasa hivi, yani kwamba mchezaji wa leo umwamshe asubuhi kabla jua halijawaka aweze kufanya mazoezi, utapata wachezaji wachache sana. Lakini ukiangalia wale wa kitambo, mazoezi waliokuwa wanayafanya tofauti kutokana na chakula kile walichokuwa wanakitumia.
Kwa kile chakula kile balance vizuri kwa
Kile chakula kiliwa balance vizuri sana.
Kwa faida tu. Kwa nini hapo umeelezea chakula? Chakula kina faida gani
Chakula ndio msingi, ukiangalia hata kwenye maisha,
kwa mchezaji kwa ujumla?
kwa sababu chombo chakula katika upande tu hata wa maisha, ya chakula ndio msingi wa maisha. Tukirudi kwenye basics hii ya mpira, watu wengi wanakianza kuongelea basics ya mpira, utaona mtu anakwambia kupiga pasi, kuruka, kukimbia, lakini mwisho wa siku huwezi kufanya hivyo vyote kama hujapata
Bora.
lishe bora ya mchezaji.
Kwa maana yake ukishaongelea kwamba kupiga pasi, kukimbia, maana yake.